Bimaana ya ushoga na usagaji. Na ni nini neno lenu enyi wanakishamsia? Na ni ipi njia ambayo itatutoa sisi katika janga hili lenye kudhalilisha? Afidna yufidukumullahu, tupeni faida atawapa faida Mwenyezi Mungu. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akha sail, barakallahu fik wa jazakallahu khaira, amin. Aljawab: famin qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fawajibun 'ala al-aba'i wal ummahat an yabhathu mubakkiran ala ahwali abnaihim fi takallumihim wa mashihim wa lubsihim. Jawabu ni kwamba twendapo na neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam lisemalo, kula mmoja katika nyinyi ni mchunga na kula mmoja katika nyinyi ni mwenye kuulizwa juu ya alichokichunga. Twendapo na neno hilo tu, basi ni wajibu juu ya wazazi kuzipeleleza mapema hali za watoto wao katika kuzungumza kwao na katika kutembea kwao na katika kuvaa kwao. Na kusudia kwamba tutakaposhikamana na hadithi hii, basi ni wajibu juu ya mzazi kuipeleleza hali ya mwanawe. Kwanza katika kuzungumza, mbona huyu mwanangu siku hizi akizungumza azungumza kwa sauti ya kumtoa nyoka pangoni na hali ya kuwa ni mtoto wa kiume? Huyu mwanangu mbona akitembea atembea kwa kujimwaya mwaya? Mbona akitembea mwili wote umelegea? Huyu mwanangu mbona hata akivaa kanzu, ile kanzu aisega, utazani mtoto wa kike aliyevaa habaya, utazani mtoto wa kike aliyevaa dera, utazani mtoto wa kike aliyevaa kijora. Kwa nini? Mbona huyu mwanangu hata akivaa suruali pia, ile suruali mbona aivalia chini ya makalio? Atangaza biashara gani huyu? Wa ala almuallimina alladhina lahum talabatun fil qismati ad-dakhiliyya an yadau lahum mushrifa yushrifu ala madajihim, kama qala sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru ar-rajul ila aurati ar-rajul wala al-mar'a ila aurati al-mar'a wala yufdhi ar-rajul ila ar-rajul fi thawbin wahidin wala tufdhi al-mar'a ila al-mar'a fi thawb al-wahid, rawahu Muslim. Na ni wajib juu ya walimu ambao wana hao walimu wanafunzi wa boarding kuwawekea hao wanafunzi wa boarding mpelelezi atakayepeleleza katika kulala kwao. Je, hawalali wawili wawili hawa? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asitizame mwanamume kuutizama uchi wa mwanamume mwenzake, na wala asitizame mwanamke kuutizama uchi wa mwanamke mwenzake, Na wala asilale mwanamume pamoja na mwanamume mwenzake hali ya kujifunika shuka moja, na wala asilale mwanamke pamoja na mwanamke mwenzake hali ya kujifunika shuka moja. Watamsi kulli isharatin tushiru ila hadha alfi'li shani', na ni wajibu juu ya wazazi na waalimu baada ya kuzipeleleza hali za watoto wao na hali za wanafunzi wao kuifuta kila ishara inayoishiria kwenye kitendo hiki kibaya. Ninakusudia kitendo cha ushoga kwa wanaume na kitendo cha usagaji kwa wanawake. Waqad ittafaqa alulama ala anna almukhannitha ahaqqu an yunfa baina adhhari almuslimin, fa inna almukhannitha fihi ifsadu arrijali wan-nisa, li'annahu idha tashabbaha bin-nisa ta'ashara bin-nisa, wa inna ar-rijala idha malu ilayhi faqad yuriduna 'ani an-nisa. Na hakika wamepatana wanawazuoni juu ya kwamba msenge, hakika wamepatana wanawazuoni juu ya kwamba msenge kwa maana ya shoga, shoga yule shoga, si shoga kwa maana ya rafiki, kwamba huyu ni shoga yangu kwa maana ya rafiki yangu, sio huyo shoga yule shoga, ule ushoga tusioutaka. Hakika wamepatana wanawazuoni juu ya kwamba msenge ana haki zaidi ya kufukuzwa kati ya Waislamu, kwa sababu kwamba msenge pana kwa huyo msenge kuwaharibu wanaume na kuwaharibu wanawake, kwa sababu msenge atakapojifananiza na wanawake basi atatangamana na wanawake, na kwa kwamba wanaume nao watakapopondokea kwa msenge, yani wanaume watakapokuwa ni mabasha, huwa wakawapa nyongo wanawake. Walihadha tanazaa alulama fi nafihi min al-ardi hal huwa tarduhu bihaithu la ya'wi an baladin au habsi. Kwa sababu hii sasa wameteta wanawazuoni katika kumfukuza msenge katika ardhi. Je, huyo msenge ni kumfukuza kwa sifa ambayo hashukii katika mji wowote au ni kumfunga? Yaani wanawazuoni wamepatana kwamba msenge lazima afukuzwe, lakini wamekuja kuvutana katika ile namna ya kumfukuza msenge. Wengine wamesema kwamba kufukuzwa kwa msenge ni kumtoa haswa katika mji. Na tuendapo na kauli hii, lazima pia uangalie wewe unayemfukuza msenge kumtoa katika mji kumpeleka kwenye mji mwingine, lazima uangalie mji unaomtoa na mji unaompeleka, isije ikawa ule mji unaomtoa una nafuu dhidi ya usenge kuliko kwenye mji unaompeleka. Mathalan, unamfukuza msenge kumtoa katika mji wa Tanga, kisha wampeleka sehemu nyingine ambayo ni hatari zaidi kuliko mji wa Tanga. Sasa utakuwa wewe umemfanyia wepesi ule msenge dhidi ya usenge wake. Na kauli nyingine, wengine wamesema kwamba kumfukuza msenge ni kwa maana ya kumfunga. Na tuendapo na kauli hii nayo lazima pia uangalie pale unapomtoa msenge alafu na lile gereza ambalo wampeleka msenge kwenye gereza hilo, isiyekawa unamtoa msenge huku uraiani wampeleka kwenye gereza ambalo lina mabasha zaidi kuliko huku uraiani, pia utakuwa umemfanyia wepesi katika jambo lake.
Fa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimukhannithin qad khalaba yadayhi wa rijlaihi bilhinna faqala sallallahu alayhi wasallam ma balu hadha faqila ya rasul Allah innahu tushabbihu bin-nisa faamara bihi fanufiya ila an-naqi' mawdhi'un bainahu wa baina al-madina qadra marhalatayn. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, amwereladhi Mwenyezi Mungu, amesema Abi Huraira aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam msenge mmoja, yani shoga mmoja, nakumbusha tena, shoga mmoja. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauliza, ni lipi jambo la mtu huyu? Ni lipi lengo la mtu huyu? Mbona amejitapakaza hina namna hii? Mtume aliletewa msenge, hakika yule msenge ameitapakaza mikono yake na ameitapakaza miguu yake kuitapakaza hina. Mtume akauliza, ni lipi jambo la mtu huyu? Ni lipi lengo la mtu huyu? Ni ipi hali ya mtu huyu? Kwa nini amejitapakaza hina namna hii? Pakasemwa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika huyu anajifananiza na wanawake. Basi Mtume akaamrisha kwa mtu yule, yule mtu akafukuzwa kupelekwa Naqi. Na Naqi ni sehemu ambayo masafa yaliyo kati ya mji wa Naqi na kati wa mji wa Madina ni kiasi cha marhala mbili. Naqi ni sehemu ambayo ina ukame, sehemu ambayo hapaishi watu, yani ni sehemu ambayo imekaa rafurafu. Kwa hiyo na wewe utakapotaka kumfukuza msenge kumtoa katika mji, lazima umpeleke katika mji ambao ni kama vile mji wa Naqi. Kwa wale ambao kwamba wamefika Naqi kama hivi mimi, wanaujua mji wa Naqi jinsi ulivyo. Kwa hiyo umpeleke kwenye mji ambao ni kama vile mji wa Naqi. Wa ila huna aqul lakum barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda. Shukran.